Kwanza nawashukuru nyie waandishi wa habari wa vyombo vyote. Hamkuwa mmepata nafasi kubwa ya kuongea na mimi, wenzangu wengine ndio walikuwa wamepata nafasi. Lakini leo nawashukuru pia kwa sababu nimetoka kushinda huo uchaguzi. Ni kweli ndani huko nimetoa maagizo baada ya kushinda. Moja, nimewaambia mimi sikuumbwa kwa ajili ya hadithi, ni mtu wa vitendo zaidi. Kwa hiyo nimemuomba katibu wangu kama anajiona yeye atakuwa mtu wa porojo basi ajiuzuru leo leo. Hicho ndio nilichokisema. Lakini nimetaka wajumbe wote, yani ile kamati yangu wote wafanye kazi, tunaanzia leo. Nimesema kipindi kilichopita nikiwa mjumbe wa kawaida nilizikuta timu ziko daraja kubwa, lakini kutokana na ubovu waliyekuwa mwenyekiti wetu, kiwango cha soka Njombe kiliendelea kushuka, hata timu zilizokuwa ligi kuu zikarudi kuwa daraja la kwanza, daraja la kwanza akashindwa kuzilinda, zimerudi daraja la pili. Kwa hiyo ule mtiririko wa kudidimia soka ndio ulionifanya niombe nafasi ya wenyekiti ili kuyanusuru haya. Kwa hiyo maagizo yangu ya kwanza, watu wafanye kazi, lakini ya pili, kwa sababu tuko kwa ajili ya soka, nimetaka viratibiwe vilabu vyote vya madaraja ya chini, vya daraja la tatu, daraja la nne, daraja la pili na daraja la kwanza vilivyomo kwenye mkoa wetu. Ingawa daraja la kwanza tulikuwa nacho kimoja, Njombe Mji, ambayo imeshuka sasa kuwa daraja la pili. Kwa hiyo nataka yaratibiwe ili tujue vizuri kwa kuanzia leo. Kwa hiyo ndio maagizo niliyoyaagiza, kwa sababu tuko kwa ajili ya soka, tunataka soka lichezwe. Lakini agizo la tatu nililolitoa kwamba nataka tathmini ya ofisi, nataka ofisi ya Njorefa ijengwe mara moja. Na hii nimependa na nataka, nimeagiza tathmini ifanyike leo, pengine kesho nipewe na kesho kutwa uanze ujenzi haraka. Kwa hiyo kwa kuwa chama chetu au taasisi yetu inahusu mpira na si kitu kingine, nataka mpira uanze kuonekana kwenye vilabu vyote vinavyocheza mpira wa miguu kuanzia leo hii hii. Sitamvumilia mjumbe wangu yoyote ambaye atakuwa kama mapambo, kama mzigo. Lakini nimemwagiza katibu vile vikao halali vilivyo kwenye katiba, vilivyo kwenye katiba yetu na katiba za TFF taifa, vikao vile vifuatwe kila vinapofikia, kusikwepeshwe kikao hata kimoja. Mfano leo tumeingia kwenye uchaguzi, hakuna vikao vilivyokuwa tunakaa. Kwa hiyo hayo ndio maagizo niliyokuwa nimeyatoa leo.